Nikiwa na familia yangu nyumbani huwa napenda kufanya kazi za nyumbani, kupika, kusafisha nyumba, kuhakikisha vitu vyangu vinakaa sawa. Lakini pia kitu kingine ninachokipenda nikiwa sina kazi huwa napenda sana kuangalia movie. Hivyo ndio vitu ninavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elifaraja Abel Shilla, ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto wanne. Kwa siku ya leo napenda kumshukuru Mungu, imekuwa ni siku ya tofauti kwangu na imekuwa ni moja ya historia ambayo nimeweza kuiandika kwenye maisha yangu. Kusema kweli sikutegemea, lakini kwa uweza wa Mungu na maombi pia ambayo nilikuwa namuomba Mungu aniwezeshe, ameniwezesha kuweza kufika siku hii ya leo. Lakini pia niwashukuru wazazi kwa kuwa pamoja nami katika kila hatua kuanzia utoto wangu mpaka kufikia hapa. Licha ya hivyo, niwashukuru ndugu, jamaa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine waliweza kunishika mkono pale nilipoenda kinyume, walinionya, lakini wakanifundisha zaidi na zaidi ili kuweza kujua namna ya kuishi mimi kama mtoto wa kike na mpaka kufikia mahali hapa. Mungu awabariki, cha kuwalipa sina.
Mujokolo wane wakoga ushekolo wakupela wime papo wakogo babu wako mugulu wako we mulwile mushukulikila nunduwe we mulwile wakushukulikile tile penge nalomba mujokolo wane nwadigagigwa utolwe ikule ukulu kino kifunge ndoa wayo uya witu walinga ulekitenda na ibi mujokolo wane uleke nkoli nshoni nukuwili leo zibili zitatu zazi zane wizigie uleke kulekanuka nzuwa umutongele nzuwa mwipalo mwenu nduwe angu mutongele nzuwa endoa yako yemaiza. Yemaiza ndoa yako.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
La kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa kipekee ninamuinua Mungu na kumtukuza katika maisha yangu. Na kipindi hichi mwanangu Elifaraja anapoendea hatua nyingine tena ya kwenda kuanza maisha, ninaamini kwa muda si mfupi utakuwa mama mwenye familia unayetegemewa. Sasa mwanangu, sina la kuongea sana zaidi ya kumshukuru Mungu. Ni jambo lenye neema, na haya yote yameenda kutendeka ni kwa ajili ya Mungu yeye mwenyewe, maana ni hatua nyingine sasa unapoenda kutoka sasa mikononi mwangu, unaenda kuanzisha maisha mengine. Ya cha msingi ninachokuomba katika maisha yako, uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Uwe ni mama mwenye mfano bora, uwe ni mama mwenye hekima, ukawapende ndugu wa mume wako mtarajiwa, ukawapende ndugu wote, majirani wote wanaokuzunguka, na hasa zaidi uwe na heshima. Mheshimu kila mtu anayekuzidi umri, mheshimu mama utakayeenda kumkuta huko utakapoanza maisha mapya. Nakutakia heri na baraka nyingi katika maisha unayoenda kuyaanza kwa sasa hivi. Mungu akubariki sana. Amina.
Shukrani kubwa sana hasa kwa mamangu. Ni inashindwa kumzungumzia, yani nimzungumzie vipi, lakini ni mama fulani jasiri, mpambanaji, yani hawezi kuacha kitu kikapita kama hakiko sawa bila kukisemea. Lakini pia alikuwa anapambana kwa ajili ya familia yake. Namshukuru pia kwa malezi ambayo amenilea.
Na nashukuru hekima iliyoko ndani yake na upendo uliopo ndani yake. Ninaamini ni Mungu ameachilia hichi kitu, na kiukweli amenilea katika maadili mema, na ndio maana mpaka sasa hivi nimefanikiwa kufika hivi hapa nilivyo. Lakini licha ya hivyo, napenda kuwashukuru ndugu zangu wote ambao wamesimama pamoja na mimi toka mwanzo mpaka hatua hii hapa. Ninawapenda sana, sina cha kuwalipa. Mungu awabariki. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wanakamati na rafiki zangu ambao walisimama kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Kipekee kabisa nishukuru kamati ya maombi ambao walisimama pamoja na mimi kwa njia ya maombi. Sina cha kuwalipa, sana sana nazidi kuwaombea kwa Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwazidishia baraka katika familia zao. Lakini pale walipotoa muda wao, wengine wametoa mali zao ikiwemo fedha, ili kuhakikisha tu jambo hili linaenda kwa hatua moja ama nyingine. Mungu awabariki sana. Pale walipopunguza, basi Mungu awaongezee kwa namna moja ama nyingine. Nawapenda.
Umefanya mengi, we Baba, nipokee Baba, nikulipe nini kwa yote umefanya, Baba yangu, nikulipe nini kwa yote umetenda, we Baba. Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Mwambie tena baraka zako, baraka zako